Gladys Wanga, Gladys Wanga, hiyo ni kionjo. Hiyo yenye umeona Kisumu leo, hiyo ni kionjo. Ground imeshaongea. Ground inataka Babu Owino. Nyinyi mnalazimisha watu ni Oburu Odinga. Hmm? Ground inataka Babu Owino. Mlikuwa mnasema ati Kisumu ndio stronghold wenu. Na hapo Kisumu ndio umekimbizwa leo. Sasa nyinyi mko na stronghold wapi? Hmm? Ground imesema Babu Owino. Yaani unaongea na watu wanaita tu Babu Owino, Babu Owino. Nawaambia hivi. Sasa hatutaki kuongea na nyinyi. Tumewashinda. Hmm? We are above you. Sasa hata hatutaki kuongea na nyinyi. We fanyeni hivyo. Hmm? Chukueni party mpe wenye wanafaa kukua kaa na party. Hmm? Baba alituachia hiyo party. Tuachieni hiyo party. Tuta control hiyo party. Hmm? Na kama mnataka hii maneno iendelee hivi, hata kwenu, hata hapo tu penye huko hapo hapo Homa Bay, hautakanyaga. Nakwambia ukweli, hautakanyaga Homa Bay, utakimbizwa. Ndio yenye hujaiona.
Nakwambia ni Bulanda West kujua kwanza sisi ni Sifuna. Alafu leo Gladys Wanga, sisi tuliwaambia tu bila Sifuna hakuna ODM. Leo Gladys Wanga ameenda Kisumu pale sehemu inaitwa Nyando, ameenda ziara yake. Badala watu wamsikize, hao watu wa Kisumu badala wasikize Gladys Wanga wakaanza kutaja jina ya Babu Owino. Eh, Bulanda. Hebu nini video?
Kawuono ka jakom mar chama nobiro Kisumo, to kaka ung'eyo ni MCAs kawuono yawo assembly gidich kocha takelo ujumbe margi kaachiel gi Ken Ahero ukawo gi jakom. Jakomwa mar chama en Gladys Wanga. Party leader marwa en Dr.
Governor Gladys Wanga was booed and heckled today in Nyando constituency.
Wadok e maandamano, wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Jomoko mbele. ODM! Tuko tayari. ODM! Tuko tayari. Walauru badwe ya
The youth began chanting "Babu, Babu, Babu" when ODM chairperson Gladys Wanga was giving her speech, and she was accompanied by Migori Governor Ochilo Ayacko, Nairobi Senator Edwin Sifuna, and Embakasi East MP Babu Owino held a political rally in Kitengela on Sunday, and tens of thousands of Kenyans assembled in Kitengela to cheer for them and to support them. ODM tried to remove Sifuna as the Secretary General of ODM and to replace him with Catherine Omanyo simply because he did not want ODM to back UDA or President William Ruto. And judging by how Gladys Wanga was treated today on the ground, it appears that the youth are fully supporting Edwin Sifuna, Babu Owino, and the entire Linda Mwananchi group.
Naona venye Gladys Wanga leo amekuwa heckled pale Kisumu na vijana, hmm? Tunawambianga kwamba Gladys Wanga, hata James Orengo akikuja Kisumu, akikuja Homa Bay, sorry, hawezi sema vitu mbaya kuhusu wewe, hmm? Ama kuhusu Homa Bay County. Kama umeenda Kisumu County, wewe uza tu sera zako za two term na hizo zingine na hizo za meza za yenye mnataka kuenda between ODM na UDA. Eh? Unajua wananchi sahii, wananchi wamekuwa very clever, wanajua kwamba the position that ODM ya Linda Ground are fighting for are fighting for their own individual positions. Zenye wewe ukishapewa position kwa serikali ya Ruto, the common mwananchi yeye amebaki tu peke yake. Ndio maana mkienda huko wananchi wanaanza kuwapigia kelele because hizo vitu zote mmewaambia kwamba tuko kwa broad based government, tuko kwa sijui hii government, the common mwananchi naye ana benefit aje? Ni the benefit only ya politician. Ndio maana sahii towards 2027 hii kupigia wanasiasa kelele is going to be more and more, kwa sababu wananchi hawaoni anything yenye mnawafanyia. Mnawaambia tu kila siku tuko kwa sijui broad based government 2027, tuko two term, sijui hii ndo tunapanga kukua kwa meza ya sijui nini. Vitu zenye mnapanga kwa hizo meza ni just your individual gains, kwa sababu after kupanga kwa meza wewe upewe hata deputy president, hmm? Common mwananchi atabenefit aje? Yes, common mwananchi amekusaidia, umepigiwa kura, umepeleka hizo vitu zote huko, but sasa atafaidika aje kama your main goals ni nyinyi kukua kwa viti alafu wamsaidie wananchi? So wananchi are not heckling because they hate you, they are heckling because you guys are promising things that you
Breaking news, Gladys Wanga amefukuzwa Nyando constituency.
Ameenda kupiga siasa ya two term pale Nyando. Eh? Anapiga siasa ati mko tayari tunaenda broad based, tunaenda two term. Eh? Anaambiwa ni Babu. Eh? Mko tayari? Wanamwambia Babu. Mko tayari tuingie kwa Ruto Babu? Amefukuzwa, mwishowe amerushwa na mawe, amefukuzwa Nyando constituency. Eh? Tulisema Wajaluo wachache sana wenye watapigia Ruto kura, hata hawatafika, hata ikifika 100,000 tutauliza hao 100,000 walitoka wapi? Eh? Wajaluo wenye walikuwa na support Raila Odinga wote wako one term. Eh? Sasa ndio hii imeanza kuonekana. Gladys Wanga amefukuzwa Nyando. Amefukuzwa Nyando. Wamemwambia sisi tunasikiza Babu Owino, hatukusikizi wewe. You can imagine, anauliza watu mko tayari, wanamwambia ni Babu. Mko tayari Babu? Babu ndio mwenye jibu na jawabu. Hivyo ndio wamekuwa wakiambia Gladys Wanga. So Gladys Wanga amefukuzwa Nyando constituency akipiga kampeni ya two term.
Today, Gladys Wanga was shown dust by her own people in Homa Bay County. And I told you in this platform that Gladys Wanga and the way she is leading ODM, she is going home in 2027. Watch this video before you continue.
Gidwa, gin gidwa ni jowa odog e ndara, wadog e maandamano, wadog e maandamano, wadog e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo joma oriedo kacha te, Agwambo Nyalege mane nyalo nyago wuoyi makoro ni.
This is Gladys Wanga. And this is not Mlima Kenya. This is Homa Bay County, her own county where she is the governor. She went there to test waters and see what people of Homa Bay are saying. She got an hostile reception simply because she is siding with the government which the people don't want. Number two, she is fighting Edwin Sifuna and Babu Owino, and the people of Homa Bay County knows very well that the future of ODM party and the future of this country is in the hands of Edwin Sifuna and Babu Owino. So I think from now henceforth, if indeed Gladys Wanga has a third eye in politics, if indeed Gladys Wanga is serious with her political future, she needs to change and do what the people want. Remember, the purpose of a leader is to do what the people want, as long as what the people want is within the constitution. This is a wake-up call to Oburu Odinga and the rest who are auctioning ODM party to William Ruto. And I told people in this platform that come 2027, the majority of people from Luo Nyanza will vote for the united opposition and they will vote against William Ruto, because once the economy is bad, it is bad to everybody. Once you start fighting people like Babu Owino, who are your own, it is like fighting your own children. When you fight your own children, they will revolt against you. Thank you very much. I'm Honorable Don Rogers.
Yo, this is serious, very serious. Gladys Wanga, wacha mchezo. And nilikuambia Luos are not for sale. You cannot sell Luos. Na mimi nakuambia acha kuharibia Babu Owino na Edwin Sifuna jina. Hakuna venye Edwin Sifuna na Babu Owino watalipa watu huko Nyando ati wa kupigia kelele ama wa chant jina yao. Watu ndio wamechoka na wewe, watu wamechoka na wewe, watu wamechoka na nyinyi. Mumechukua chama chetu ya ODM, the biggest political party in Africa, third in the world after Democrats and Republican. Mukachezea chezea, mukasambaratika. Mumechukua party yenye ilitengenezwa for 20 years. The ODM party ilichukua 20 years ili ifike mahali imefika. Ni kama mulifurahia wakati Raila Amolo Odinga alikufa. Alivyokufa tu hivi mkaanza mchezo mpaka hii party imesambaratika. We are not happy with you guys. Na hiyo ndio ukweli, na ukweli semwe. Wewe hata ukienda wapi bado mayouth watakupigia kelele. Hamwezi kuwa mnacheza na akili ya Wajaluo hivyo.
For your political gain, for your selfishness. No, hapana, tumekataa. And na mimi na congratulate sana hao mayouth waliwakataa, hao mayouth walikukataa. Na and I told you, Luos cannot allow you, you Luos cannot allow woman ati atuchezea akili sisi. You can never, ukinyalai wiwa. No, hapana, tumekataa. Tumekataa Gladys Wanga, tumekukataa na watu wako wote, wewe Oburu Odinga, Junet ndizo wengine wote.